Wakenya, ile rate mapolisi wanaachishwa kazi, wanafungwa jela, wanaacha kazi wenyewe, wana resign. Hiyo rate iko juu sana, na mapolisi wale ambao wanakufa, hiyo rate iko juu sana, iko juu, iko juu sana. So mapolisi wenzangu, kitu unaweza avoid isifanye uache kazi. Kitu unaweza avoid isifanye ukufe, kwa sababu hii kugonganishwa mapolisi na raia wanagonganishwa na wanasiasa, hii tunaweza avoid sana sana. Mapolisi mnaweza avoid, kwa sababu tuangalie issue ya Ojwang, ile ilikuwa politics. Deputy Inspector General ametumwa na politician. Ile haikuwa akili yake, ametumwa na politician. Aenda chukue Ojwang, Ojwang aletwe mpaka Nairobi. Alafu order itoke akuwe discipline. Kukuwa discipline, amekuwa discipline excess akadedi. Hiyo polisi anaweza avoid. Polisi kutumwa and shoot to kill demonstrators, alafu wale ambao wamebaki wanakuua. Hiyo unaweza avoid. Hiyo ukiona demonstrators wako wengi, hakuna haja ya shoot to kill. Yeah? Kimbia. Kwani police station ni yako? Kimbia. Kimbia, angalia maisha yako. Huwezi pigana na watu 20,000. Huwezi pigana na watu 10,000. Kimbia we polisi, kimbia. Achana hiyo police station, sio yako. Ingine itajengwa. We unaweza acha kazi, uende mahali kwingine ufanye kazi. Samidoh, Samidoh ako US. Sasa anachapa mboka yake. Aliona anapelekwa mahali za hatarini, hatarini ndiye apigwe risasi. Alitoroka. So polisi, kuna vitu zingine unaweza avoid. Sasa hii Kenya imekuja mahali pabaya. Eh? Shoot to kill, umeshoot. The following day umepelekwa kotini. Yeye amekwambia atakupatia lawyer. Huyo lawyer amekupatia ameshindwa na kesi. Hautafungwa? Utafungwa. Utafungwa. Na ukifungwa, nani ataumia? My friend, maisha ya jela ni ngumu. Maisha ya jela ni ngumu. Mapolisi, mjilinde sana. Maisha ya jela ni ngumu. Mtu asikudanganye. Sheria inakata upande zote. Raia.